Tena umechelewa sana. Tena nitakuharibu vibaya mno.
Wewe mbona unatokea chini?
Nimekuteua wewe, unaweza kufanya kazi yangu vizuri. Na ninakupa kazi kwa mara ya kwanza. Na hiyo kazi ninayokupa uipeleke sehemu salama.
Asante mkuu. Nitafanya kama ulivyoniagiza.
Nenda.
Kwa vipi kiongozi wangu?
Komaa sana kijana. Shenzi. Nadhani Bigi ameenda nilipomtuma eh?
Ndio mkuu.
Mchanga, mchanga mweupe, mchanga. Mchanga, mchanga mweupe, mchanga. Watu wanageukana na kusalitiana, sababu ni mchanga mweupe. Mchanga. Watu wanageukana na kusalitiana.
Safi sana. Wachawi. Kate. Kate ka kate. Kate ka kate. Kate ka kate. Kate ka kate. Wachawi kate ka kate. Kate ka kate. Hiki ni kikao cha dharura. Kuna jambo zito sana lipo mbele yetu, na ndio maana nikamtuma Bigi alifuatilie. Huu sio muda wa kufanya masiala hata kidogo, maana yule mzee tulomna mtoto wake nyama ameenda kumfufua, na ndio maana nimemtuma Bigi akamzuia yule mtoto asifikishe yule mchanga kwa baba yake. Endapo atafikisha ule mchanga kwa baba yake, tutazidiwa na yule mzee.
Sasa mkuu, endapo hatafanikiwa itakuwaje?
Na ndio maana Tunamsubiri Bigi mpaka atakaporudi tujue amefanikiwa au hajafanikiwa. Kama ikitokea hajafanikiwa, yule mzee atatuzidi nguvu. Nadhani mmenielewa.
Ndio kiongozi.
Mbona mnaitikia kinyonge? Hamjala?
Ndio kiongozi.
Ndio.
Mmenielewa?
Ndio.
Ndio kiongozi.
Hivyo basi, hiko ndicho nilichoitia hapa. Huu ni muda wa vita, ni vita mra.
Ndicho unachokitaka hicho.
Nadhani inabidi tumsubiri Bigi tujue amefanyikisha au la. Wachawi, humu tu, humu tu, humu tu. Sasa basi ni muda wa kuondoka.
Baba, kula uji.
Asante mwanangu.
Ukiweza kula vizuri, kila kitu kitakuwa sawa.
We binti, kwanzia nilipoanza safari yangu na kuona unanifuatilia. Mara ya kwanza, mara ya pili na hii ni mara ya tatu. Unaweza kuniambia unataka nini kutoka kwangu?
Nahitaji hicho kifurushi. Kina vitu muhimu ambavyo sisi tunavihitaji. Haya, nipe.
Baba, mbona unaangalia ukutani?
Mwanangu. Ulimwengu una mambo mengi sana mwanangu.
Ulimwengu?
Ndio mwanangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Unataka mchanga mweupe, si ndio? Kwa ninavyokutazama huwezi kuupata. Bora uachane na mimi, nitakupoteza.
Watu wanageukana na kusalitiana, sababu ni mchanga mweupe.
Leo kupokea mzigo wako.
Nashukuru. Usijali. Pole sana baba.
Asante mwanangu. Mwanangu Zungu, peleka uji na. Peleka.
Lakini umekunywa kidogo tu.
Unatosha mwanangu, unatosha. Peleka tu ndani.
Sawa. Karibu ndugu.
Asante sana.
Nadhani umefanikisha nilichokuagiza. Naomba unipatie huo mzigo.
Samahani mkuu, nimefanya kila jitihada, nimeshindwa. Hivyo basi nimekuja hapa uniongezee nguvu, la sivyo uende wewe mwenyewe.
We Bigi, miausho kweli wewe. Yaani nakutuma kazi yangu alafu unafanya uzembe. Mimi napenda nikimtuma mtu kazi yangu iwe ngi ngi ngi, sho sho, sio unakuwa mlenda mlenda.
Baba,
Na mwanangu.
kwa nini umekufanyia vyote hivi?
Mwanangu, tutaongea. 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 Oh.
Nadhani uko sawa sasa.
Ah, mwanangu nashukuru. Nashukuru sana.
Samahani mkuu, ukinipa nguvu halitojirudia tena, na hii leo nakuahidi uzembe wa design hiyo hautojirudia.
Kelele mishavu kama paka Muhimbili. Unaletea ubaya, mimi nitakuletea ubora. Sipendi uzembe kwenye kazi zangu. Huo ni uzembe wa hali ya juu.
Samahani mkuu.
Nisamehe mkuu. Kula tu, kufanya kazi Ushanikera. Hem, tusepe.
Kwanza nikupe pole. Pia nimetoka huku kwa ajili yako. Lakini wamewezaje kukufanyia haya yote ikiwa wewe ni mwanafamilia yao au mwanakikundi mwenzao? Unajua mpaka dakika hii sielewi kabisa wamewezaje yani.
Mwanangu, unajua kwenye hiki chama kishaingia kutoka huwa ni ngumu sana. Unajua ilikuwa mkuu, hii haitawezekana. Mimi na mtoto mmoja tu aliyebakia. Sasa nikimtoa yeye itakuwaje? Na serikali inaangalia hapo hapo.
Haiwezekani. Sitoweza kabisa mkuu.
Serikali, serikali. Mimi mwenyewe mbona nina serikali yangu ambayo ndo nyinyi hapo. Au nyinyi sio serikali yangu?
Serikali yako mkuu.
Huo mkuki umekuchagua wewe. Na kibuyu kinahitaji damu, maana hakuna damu hata kidogo humu ndani, na kinatakiwa kiwe na damu nyingi sana ndani yake.
Mkuu, hiyo sitaweza. Siwezi kabisa. Kama ndio hivyo, ni bora ni left kwenye group. Siwezi.
Umemwona Kipala? Ame left group. Mimi nataka wanajeshi waliokuwa nganganga gingingi. Nataka wanajeshi mdebwedo.
Hivi ndivyo ilivyokuwa mwanangu. Kwa hiyo vita nilichokoza ni vita kubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji mapambano yale ya juu. Vinginevyo watatuadhiri. Si unanielewa? Tupambane kufa kupona. Umeelewa mwanangu? Mimi Kikoti ninavyoogopeka kwenye haya maeneo. Kweli watu watuwezi wanapiga chuma wiki tatu na lala. Ah, hii vita sio ya kitoto. Inabidi tusimame kweli kweli. Si unanielewa?
Najua umeingia kwenye vita. Tena vita kubwa sana. Kwa kuwa niko hapa, nitakusaidia bega kwa bega tulifanikishe hili. Na ninaahidi tutapambana kwa pamoja na tutawashinda pia. Ondoa shaka kabisa katika hilo.
Wewe unatafuta nini hapa? Aliyakuwa hii ni himaya yangu mimi. Ni bora ungekuja kiustaarabu. Ujio wako umekata mpaka miti katika ile eneo.
Unataka kujua ninachotafuta? Ni kitu muhimu sana kwangu. Alafu unajua ninachotafuta. Sasa basi, nisikilize kwa makini. Himaya ni ya kwako, lakini ukicheza na anga zangu nitakuumiza. Sijawahi kushindwa toka nimeingia kwenye chama cha wachawi, na sitoshindwa kamwe.
Ninachoomba, huo mzigo uutuze kisawasawa. Hakikisha hajui mtu kama una huo mzigo. Si unanielewa? Mpaka nitakavyoimarika utanikabidhi. Vinginevyo wakiuchukua tu tumekwisha. Sasa hapa nakutegemea wewe. Ndio maana nikakuita uje hapa ili tuyazungumze. Kuwa makini sana. Ikiwezekana hata huyu ndugu yako asijue.
Unanielewa? Hakikisha Nzungu hajui chochote na asije akakiona. Tena umefanya la maana sana kumkataza asishike. Yaani nilikusifu. Ilikuwa naumwa lakini ulicheza kama Pele.
Asante sana baba. Pia nipo kwa ajili yako na nitakitunza pia. Ondoa shaka katika hilo.
Sawa.
Unajiamini kitu gani mpaka unanitolea namba kwenye utawala wangu? Unanitisha mimi? Hujawahi kupigwa mkonzi wa utosi eh? Sasa leo umeamunya, nitakupiga mkonzi mpaka uzilai.
Tizama mboni ya macho yangu yanakuonesha wazi nilichokipoteza kina thamani kwangu. Sasa basi, sina muda wa kupoteza.
Anaanzaje kunikimbia? Shabash!
Wewe yaani umenifuatilia mpaka huko, unataka kupoteza uhai wako, si ndio?
Kwa hiyo unadhani mimi ningekuacha kirahisi hivi wakati ushanyaribia maeneo yangu?
Huwezi kunishika kwa chochote. Eti umekuja na mkuki wako na kibuyu, wenzio wananywa maziwa hicho. Hunitishi kwa chochote na huna cha kunifanya, na uache kunifuatilia, nitakupoteza.
Unajifanya ni mjeuri sana eh? Nitakuja nikuning'inize, nikuchape mikwaju kama mwanangu. Mwanzo nilikupa kisungula, nadhani haujaelewa vizuri. Nitakachokufanya sasa hivi hutonisahau.
Umechelewa tena, umechelewa sana tena, nitakuharibu vibaya mno.
Wewe mbona unatokea chini? Kwani wewe ni muogo au wewe kiazi? Nadhani bila shaka wewe utakuwa ni gimbi.
Mbona unatokea juu?
Oh, mtoto mdogo lakini unajifanya kiburi. Sasa basi, usubiri kupigwa futari.
Na hiyo futari yako usikose kuweka utumbo. Afu kaa kimya, siongei na wewe. Mbona tu unakaa simba wakati una manyoya?
Mbona wewe una kelele sana kama mchuzi wa tembele? Na huo ufupi wako nikikupiga mkonzi wangu utanifanya niende jela.
Kelele. Kipesile, nipe hazina yangu.
Hazina? Hazina gani ulionipa na ukaniambia nikuhifadhie?
Unajisaulisha, si ndio? Unajisaulisha Kipesile.
Mchanga mweupe.
Mchanga mweupe sina mimi. Nilimpa yule binti. Na yule binti kampa mzee Kikoti.
Nini?
Kwa hiyo unaona uko sahihi na hayo maamuzi yako?
Ndiyo. Na ndio maana naelekea huko sasa hivi.
Unataka kuniambia safari yako ina umuhimu sana kuliko hata mimi?
Yes. Kila kitu kina nafasi yake. Kwa sasa acha niende nikafanye ninachotaka kwenda kufanya.
Naomba nikuulize swali. Hivi utakuja kuniona mimi mbaya pindi nitapoondoka hapa na kwenda kumaliza hisia zangu kwa mwanamke mwingine?
Na ndio maana nimesema kila kitu kina umuhimu wake na nafasi yake. Ungeniacha niende kwenye hiyo safari yangu nataka kwenda.
Wahenga wanasema mwanamke mjinga huvunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Na ndio hili ambalo unalifanya wewe. Kuna siri gani juu ya hiyo safari yako?
Umekosea sana Kipesile. Umekosea kumpatia mzee Kikoti.
Unasemaje?
Kwani unataka nini? Kwanza usiniguse. Nishakwambia mada ikuhusu.
Hiyo mada inanihusu. Maana hata mimi na uhitaji huo mchanga pia. Kwa hiyo usipende kunipanda kichwani. Nitakuja nikupige gumi ndoige mpaka ujinyee.
Naomba unyamaze, maana unanitemea mate.
Kipesile, umenigeuka si ndio?
Kwani hujanielewa? Nimekwambia sina mchanga.
Yote umeyataka wewe. Ila hii ni game. Tutaicheza mimi na wewe.
Nadhani mwanzo nimekupa kisungula. Haujaelewa vizuri eh? Napenda mtu mchapakazi kama wewe.
Asante sana mkuu.
Safi sana.
Natakiwa mchague kati ya binadamu au hichi kifurushi.
Mkuu, tuchague binadamu.
Wewe zombi, una akili kweli wewe? Yaani tuache kifurushi tuondoke na wewe taila. Hapa tunaondoka na kifurushi. Umeelewa?
Unajua ndugu yangu Mpemba, mimi nimekuja hii sehemu kwa sababu yako tu. Lakini kiukweli mimi huwa sina imani kabisa na hizi sehemu.
Ndugu yangu, wewe ondoa hofu. Mimi nishakwambia huyu bwana huyu yuko vizuri kabisa. Kama nilivyokuhadisia, shemeji yako alikuwa kila siku akishika mimba inachoropoka yote. Watoto karibuni watatu wote wamechoropoka. Lakini nimekuja kwa huyu mtaalamu, dakika 0 tu mambo yote yamefutika.
Sawa.
Na chindi chalala kichapa magara ndacheroba.
Karibuni. Asante. Bina Mungu, mtaalamu wa wataalamu.
Bwana, leo nimekuja na ndugu yangu hapa na matatizo kidogo, na matatizo haya juu ya familia yake. Kwa hiyo ningependa umsaidie kama ulivyonisaidia mimi ndugu yako, na huyu naye pia msaidie kama ulivyonisaidia mimi. Sitaki hapo ushindwe kwa lolote, mtaalamu.
Umeshasema mkuu, mimi ni nani nipinge?
Chukua tondoke.
Mkuu, umeona? Nilikwambia mimi tuchague binadamu, ukahitaji kifurushi.
Yaani huyu mtoto ndo ana nguvu kiasi hiki, ananipiga mimi changa la macho.
Mganga, mimi nimekuja. Mimi nina matatizo mengi sana, lakini kubwa zaidi ambalo linanisumbua mimi ni kuhusu mke wangu. Mke wangu kabadilika sana kwa sasa. Yaani mke wangu anisikilizi, amekuwa na mambo ya ajabu ajabu yani. Na mimi ninachohitaji nimweke hapa mke wangu, kwa chochote nitakachomwambia aweze kunipatia kwa wakati. Nahitaji nipate zile huduma zangu za muhimu.
Si unapenda kuzagamua? Nitakupa dawa.
Bwana Mungu, vipi? Una shida gani?
Baba, naona umepumzika.
Mimi bwana. Kakako Zungu yupo?
Ndiyo, yupo ndani. Kuna shida?
Ni moto ndoto mbaya. Si nimeota na bwana wamekuja bwana. Alafu nimeona wamchukua kakako bwana. Ndoto zingine hazifai kabisa.
Baba, wala haikuwa ndoto. Walikuja kweli na walifanikiwa kumchukua pia, na wana uhuru wa kufanya chochote kile, kwa sababu wanajua fika wewe nguvu zako ni ndogo, na ndio maana matukio yote unaona kupitia ndoto.
Nisubirini, nakuja.
Watu wanageukana na kusalitiana, sababu ni mchanga mweupe. Mchanga. Watu wanageukana na kusalitiana, sababu
Nisikilize,
ni mchanga mweupe.
nafahamu ujio wa hawa watu hapa. Sasa ole wako uwasaidie.
Ila bahati nzuri nilikuwepo karibu na niliona tangia wanaanza safari yao ya kuja huku, nikaweza kuwadhibiti. Baba, unaonaje ile ahadi tukaifanya sasa hivi? Maana naona mambo yamekuwa mazito sana, na tukichelewa tu yataelemea upande wetu.
Hilo sio sasa hivi. Bado sana. Tupambane. Huwezi kusarenda kirahisi rahisi. Mapambano yaendelee mwanangu. Tusikate tamaa.
Baba, wale hawakubali kushindwa. Pale wameondoka wameenda kujipanga upya. Vipi kuhusu sisi? Hii ni vita baba, na sio ndogo.
Mpaka wameamua kuja na mkuu wao. Sio kitu kidogo hichi.
Kama wao wanajipanga na sisi tutajipanga. Lazima tushindane nao.
Sawa.
Usio na wasiwasi, unajua bwana hawa hawezi wakatibia bila kuongea na mizimu huko. Kwa anajaribu kuongea na wakuu wake ili mradi kuweka sawa hili jambo. Kwa ondoa shaka kabisa.
Oh. Kwa hiyo huko kuna mizimu.
Kuna wakuu wake huko, yeye ndo wanamaliza kila kitu. Yaani kuhusiana na hili swala utakuja kuniambia ndugu yangu.
Wewe, mimi nawe tulishamalizana. Na nikakupa mchanga ukamtibia huyu mzee. Vipi tena? Mbona umerudi?
Naelewa. Ila imekuwa ngumu kwa upande wangu. Nilivyotegemea sijakuta hivyo. Wana nguvu sana. Na ndio maana nimeamua kurudi hapa ili kujipanga upya. Nikahakikishe napambana nao.
Sasa nikiwa nakupa kazi unashindwa kama hivyo, unafikiri tutafika wapi? Au unaona ni sawa?
Huyu mmoja ni mume wangu na huyo mwingine ni shemeji yangu. Nakupa onyo, endapo utawasaidia hawa watu utatafuta vita vikubwa sana na familia ya Dumba Lume. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa, nimekuelewa. Toka toka. Toka.
Nini tena? Mtume.
Kuleta matatizo. Acha ujinga ujinga.
Sisi ni bado familia. Naomba tu unipokee. Nikusanye nguvu zangu kisha nikaifanye hii kazi. Na kuja na huyu mzee, mambo yamekuwa magumu pia kwa upande wake. Anatafutwa sana. Tunaomba hifadhi. Ndani ya muda mchache tu tutakuwa tushaondoka. Nakuomba sana.
Sawa, nimeelewa. Mnaweza mkaingia ndani.
Mchanga, mchanga mweupe, mchanga, mchanga.
We Bigi.
Ndio mkuu.
Mbona umekuja peke yako? Rasta na Bimlangi wako wapi?
Wame left group.
Ni kwa nini wame left group?
Kipala kawashawishi.
Huyu Kipala anatafuta nini? Sasa basi, kuanzia Kipala, Bilasta Na Bimlangi. Wote hao.
Mpemba, wacha tu nikulaumu kwa hili rafiki yangu. Nimekueleza matatizo yangu ili uweze kunisaidia na sio kunipeleka kwa mganga yule wa TikTok. Unanipeleka kwa waganga wa mitandaoni? Hao watu wenye njaa zao mjini wanaoweka tu vitambaa kwa ajili ya kutafuta ugali wao. Hivi unaona uko sawa kweli?
Kiukweli mimi hata sielewi. Na yule hakuwahi kuwa katika hali ile. Nashangaa tu ghafla imemtokea ile hali. Na yule pia nilishawahi kuelezea matatizo yangu mimi, yule ndio aliyenisaidia.
Mpemba, mbona nyie vijana wa mjini hamna imani? Hawa waganga wanawalaghai. Yule mganga gani yule? Na nikwambie tu ukweli rafiki yangu. Yaani kile kibao alichokupiga, laiti ingekuwa amenipiga mimi nakwambia pale kilingeni pangechafuka. Yaani pale pangezua ugomvi wa hatari. Nisingeweza kujali mizimu wala nini. Tungepigana mpaka asubuhi.
Hivyo basi, kwa sababu watu wengi wame left, tumebaki wawili tu, tutaelemewa. Dirisha dogo la usajili linakaribia, inatubidi tufanye usajili kama injinia. Sasa basi, nakupa kazi, wewe ndio utakuwa scout. Nataka ukatafute wachawi wadogo wadogo wanaojua kushenyenta.
Nitawapata wapi hao?
Kelele! Mishavu kama wanapuliza moto wa gesi. Shabash! Ninavyokutuma sipendi kipingamizi. Umenyelewa?
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Oh yeah. Oh shit. Come on big, tuondoke.
Unajua mimi hata ile siku ile nilishindwa kuelewa kabisa. Yaani nilikuwa sifahamu ni kitu gani ambacho kilichotokea, kwa sababu sijamzoea mimi kuwa katika hali ile. Na yule si mganga wa Facebook, sio mganga wa Instagram, wala sijui wa Telegram, sijui wa nini, wa TikTok. Sio mganga wa vile yule. Yule ni mganga ameshiba kabisa kuwa mganga. Na tukio ambalo lililotokea lile, mimi naona tumpe muda ili mambo yake yakishakaa sawa, naamini kwamba siku tukienda kila kitu kitakuwa sawa. Au kama unaona haitoshi basi nipe muda, mimi nitakaa naye chini, kila kitu nitakimaliza.
Bana mimi unanichanganya tu. Hakuna cha muda wala nini. Mimi naomba niondoke nikatulize akili yangu. Kwa wakati mwingine labda naweza nikafikiria tena hilo swala lako.
Jitokeze. Nimesema jitokeze. Na uongee kilichokuleta.
Shani, unahisi ujio wangu mimi ni wa nini? Nahisi mnakwenda kumaliza tofauti zenu na mkuu wangu.
Kumaliza tofauti zetu? Kivipi?
Mkuu ameniagiza kwamba Kipesile ni mtoto mdogo sana, hawezi kuchezea akili zenu. Hivyo basi mnaweza mkaunganisha nguvu yako baina ya wewe na mkuu wangu, mkaa kitu chenu hiki kimoja na mkampoteza kabisa Kipesile katika haya maeneo, au ikiwezekana dunia nzima asionekane. Yani maana yake
Nisikilize wewe kibaraka. Aliyekutuma mwambie aje mwenyewe.
Hivi wewe unaweza kuniambia una mpango gani wa kukaa hapa na unaondoka lini? Maana sikuelewi.
Alafu na kama mchanga nguvu nilikupa. Sasa sijajua umekuja kufanya nini.
Ni kweli ndugu yangu, ila nguvu zilizonipatia siwezi kupambana nao. Ni wana nguvu sana na wamejipanga haswa kwenye hii vita. Mimi sikwenda kwa kujipanga, wala sikujua kwamba atakuwa na nguvu kiasi hichi. Mimi nakuomba tu unipatie nguvu tena, nikajaribu mara ya mwisho.
Nikupe nguvu, ila si nishakupa. Wewe ni uzembe wako mwenyewe. Sasa unafikiri kila siku unafeli utafika mbali unavyoona? Hata sijui nifanyeje, maana umekuwa mzembe. Alafu chengine, kuna wageni naona wanakuja kuja hapa, ataubishana na chanzo cha kuja hapa ni wewe na baba yako. Sitaki.
Ndivyo alivyokudanganya? Haiwezekani na haiwezi kutokea. Unanielewa, si ndio? Ukamwambie mkuu wako haiwezekani, na alikolala yeye ndiko nilikoamkia mimi. Toka lini maadui wakawa marafiki? Haiwezi kutokea na haitotokea. Na kingine, tutakapopata huo mchanga nitakuwa mmiliki mimi ama yeye? Sio kweli. Ikiwa yeye mwenyewe nafsi yake imejaa tamaa ya huo mchanga, kamwambie ajipange upya. Potea mbele ya macho yangu.
Kumbuka wewe ndio ulinituma kule. Kwa hiyo kwa vyote vile nitakapofeli lazima nirudi hapa. Na wewe ndio msaada wangu mkubwa. Nakuomba unisaidie tu kunipatia nguvu. Mimi sitarudi tena hapa kwako mpaka nitakapokamilisha hiyo kazi.
Nakupa chance kwa mara ya pili. Ukipoteza mimi na wewe hatujuani. Nisubiri, nakuja. Wewe, hiyo mchezo unaocheza bora uiache, kwa sababu we bado ni mdogo sana.
We mtoto, kwa nini unanifuatilia mimi? Na ninavyokuangalia na kuona ni mdogo sana kama kijiko cha sukari.
Wewe acha dharau. Kwanza mimi sio mdogo, mimi ni Kipesile, Kipe wa Makipe. Wewe unaniona mimi mdogo, ila kwenye ulimwengu wa giza mimi ni mkubwa. Na kwanza hiyo mikwara ya mbuzi tu, alafu unakuja kwa simba, unategemea ni nini kitachokukuta?
Unaonaje mazingira?
Mazingira nayo ni mazuri, na tangia tumefika hapa naona afya yangu kidogo inaimarika, mambo yanazidi kukaa vizuri. Inaonekana huyu bwana mkubwa kwenye himaya yake pako vizuri sana, kapaimarisha vizuri sana. Sababu na sisi tukitoka hapa tu tukaimarisha himaya zetu.
Ni kweli Kipesile amejimarisha sana na ameweka ulinzi katika eneo lake lote hili. Hakuna mtu yote mbaya anaingia katika hii nyumba. Kikubwa tu ni sisi kukaa na kutafuta nguvu zetu, halafu turudi katika himaya yetu ili tukapigane vile tulioanzisha. Bila hivyo tutashinda kabisa hii vita.
Mwanangu, unakumbuka nilisema hii vita sio vita ya kitoto, inabidi tujipange kweli kweli.
Binti, nipatie mzigo wangu.
Hiyo ni mikwala tu. Na kama umemzoea kakangu Dumba, mimi ni mtu mwingine. Na kingine, ngoma ya kitoto huwa haikeshi. Na ukiendelea kunifuatilia nitakutoa mafua.
Wewe unanipiga mikwara mimi? Kwanza ukijiangalia unaweza ukanifanya kitu mimi? Naona napoteza muda wangu tu kuongea nawe.
Unataka nini?
Mchanga mweupe.
Kama umeuona uchukue, ila mimi siwezi kukupatia. Ni sawasawa tupo vitani, alafu namkabidhi adui silaha yangu. Huo ni ujinga ambao siwezi kuufanya.
Nadhani mmenisahau. Alafu mnajiamini sana kwa sababu mko hapa, si ndio? Mimi ni mtu mkubwa sana. Hakuna anayeweza kucheza na mimi. Kama kisiki, hiki ni kisiki cha mpingo.
Wewe, huo mchanga nastahili kukaa nao mimi, sio wewe. Hamwezi kupata huo mchanga. Hiyo ni silaha inaitegemea mimi. Unakuja kizembezembe kiholelaholela tu, unataka mchanga. Unanijua, unanisikia?
Kelele. Wewe kwangu ni mtoto mdogo sana. Huna cha kuniambia. Nadhani unaona mavazi niliyovaa ni ishara tosha, na nimeyavaa mchana kweupe. Mchanga wangu mtanipa, sijawahi kushindwa. Naondoka, na kuondoka kwangu sijashindwa. Mchawi kamlonda mwana na mwana kamlonda mchawi. Nitarudi tena. Nasikiliza wito wako, ongea unachotaka kuongea.
Nimekuita hapa, sina maneno mengi ya kuzungumza na wewe, ila nahitaji nifanye kazi na wewe, yaani tushirikiane pamoja, tuunganishe nguvu zetu.
Acha kujidanganya wewe, tena uache utoto, umenielewa? Mimi nakutambua fika. Alafu nikwambie kitu, hii namba ni kubwa, haiwezi kukutosha, sio saizi yako. Unadhani sijakutambua jinsi ulivyo? Au kwa sababu umeziba sura yako? Kabla sijafika nishakutambua kitambo ya kuwa wewe ni Diara. Nisikilize kwa makini. Hata huyo mjinga mwenzio kaka yako alituma kwangu kibaraka wake eti tuunganishe nguvu zetu mimi na yeye. Nani kamdanganya? Hiki ni kisiki cha mpingo. Walishinda waganga na waganguzi, hawaniwezi kunifanyia chochote. Kwa hiyo hata wewe unaonaje ukarudi kwenye umbo lako kuliko kujiziba kutwa nzima? Huoni kama unajipotezea muda?
Sara. Bina Mungu.
Kwa nini umekuja hapa? Nisikize nikwambie. Sihitaji kukuona. Na unaweza ukaondoka.
Mtaalamu, naomba tusifikie huko. Naomba unisaidie sana ndugu yangu. Kwa sababu mimi ndio wewe nakutegemea, hakuna mganga yoyote yule ambaye namtegemea. Na wewe ndio bingwa wa kutatua matatizo yangu. Unavyofikiri mimi nitaenda kwa nani akanisaidie?
Kama umenitambua basi ni wewe ndio ulionitambua. Lakini mimi siwezi kubadilisha umbo langu mpaka nikamilishe azma yangu, na nitapambana mpaka tone la mwisho kuhakikisha nimepata mchanga mweupe na kumkabidhi kakangu Dumbalume.
Unajidanganya. Huwezi kupata mchanga mweupe.
Labda urudi kwenye umauti. Hii vita kubwa hutoiweza. Tena kaa mbali.
Kama mimi nilikufa na nikafufuka, nitahakikisha nimeupata mchanga mweupe na hakuna kiumbe yoyote wa kunisumbua.
Jiulize, umekufa na kufufuka, lakini nimekutambua. Usicheze na huu moto. Mpumbavu mmoja wewe.
Na chindi chala la kichapa magala ndachero bamu. Hiyo kazi yenu ni ngumu sana. Itaniletea mimi matatizo na wewe itakuletea matatizo. Kwa hiyo ningeomba uondoke tu.
Kivipi? Mbona sijakuelewa? Ni tatizo lipi hilo? Unaweza ukanielezea walau hata kwa uchache?
Nyau kukurukuku. Siwezi kukwambia kwa sababu siri haikuhusu. Naomba uondoke.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Nenda.
Sawa. Sawa. Ah, ila nakuamini.
Wewe ni nani? Na kwa nini uko hapa? Unaweza ukatoa hiyo nikabu yako nikakuona sura?
Sijaja hapa kwa ubaya, nimekuja kwa amani kabisa. Na kazi iliyonileta ni moja tu. Na kuhusu kunijua mimi naitwa
Diara, si ndio? Lakini kakako anaumwa sana. Lakini umefika wakati sahihi. Na imani utapambania hili.
Nalitambua hilo, na hicho ndicho kilichonirudisha. Nitahakikisha kakangu anakuwa salama na mchanga unarudi mikononi mwake.
Na kwa nini umekuja katika muonekano huo?
Na chindi chala la kichapa magara ndacheroba. Mbona ujio wako ni wa ghafla? Kuna amani kweli?
Amani ipo. Usiwaze dogo. Leo sijaja kiushari. Ila tu nimekuja kukuuliza swali. Mimi unanichukuliaje?
Wewe mimi nakuchukulia ni kama mkuu wangu, na kusamini na kukuamini pia.
Sasa kwa nini uwajali watu wengine wakati wana shida? Alafu unamjali mtu ambaye hajawahi kukusaidia katika maisha yako?
Watu gani hao ambao siwasamini? Make mimi nina wateja wengi ambao nawahudumia pia na nawasaidia.
Kuna kijana alikuja, alikuwa amevaa miwani, ana matatizo, alikuwa anahitaji msaada wako. Lakini kuna binti mmoja akatokea, akakudanganya na akakulaghai. Wewe ukamsikiliza, ukaacha kumsaidia yule kijana, ukamthamini yule binti, si ndio?
Kuhusu huu muonekano wala usikupe shida. Ni mapema sana wewe kujua sasa hivi kwa nini nimekuwa hivi. Tufanye kwanza kazi iliyotuleta. Hayo mengine utayajua baadaye.
Na kwa muonekano uliokuja sasa hivi unanifurahisha sana, kwa sababu kwa macho ya ndani mimi nimeweza kukuona. Kwa mtu wa kawaida tu hawezi kukutambua. Na imani kazi utaifanya kikamilifu sana.
Usijali, nilikuja tu kujulisha kama nimerudi. Mimi naondoka, tukutane wakati mwingine.
Sawa.
Ujio wake ulikuwa ni wa kutisha sana, kiasi cha kwamba hadi mimi niliogopa, maana alinipiga pia mikwala ya vitisho sana. Nikawa nimeogopa na kusema yule kijana mimi siwezi kumsaidia kwa sababu ningehatarisha maisha yangu, maana mimi ni muoga.
Wewe unamwogopa mtu aliyefariki? Mimi ndo Kipe, Kipe wa Makipe. Hamna kumwogopa mtu. Msaidie yule kijana.
Hiyo kazi nitaifanya kwa sababu umeniambia wewe, na ninaamini utanikinga kwa hali yoyote. Hivyo niko tayari kufanya kazi hiyo muda wowote kuanzia sasa.
We kijana, ina maana hujaniona au?
Oh, kumbe ni mganga wa TikTok. Nilikuwa sijakufahamu. Una kipi cha kuniambia?
Na chindi chalala kichapa magara ndacheroba. Mimi nimekuja kukusaidia, maana una matatizo makubwa sana, na usipokuwa makini haya matatizo yatakuondosha duniani.
Maneno yako yananifanya niamini ya kuwa we ni mganga kweli wa TikTok. Ni mganga uliokosa kazi za kufanya. Umeshindwa kunisaidia ukiwa katika kilinge chako na mizimu yako inayokulinda. Unaweza kunisaidia tukiwa hapa njiani au umekuja na mizimu yako?
Usichojua ni kwamba umejiingiza kwenye mahusiano na binti usiyemjua, na yule binti ni mfu. Kwa hiyo kwenye maisha yako yote utapata matatizo mpaka utakoma usipopata huu msaada wangu.
Sio rahisi kukuamini kama unavyofikiria, kwa sababu wezi kama nyie mko wengi sana hapa mjini, mliokosa mbinu za kufanya kutafuta pesa kihalali, mkaamua kujivisha vitambaa na kwenda katika mapoli ya watu kutengeneza mavitambaa yenu kuonekana kama waganga ili muweze kuwaibia watu. Mimi sio mrahisi kama unavyofikiria.
Angalia pale, nahisi umeona sasa. Kwa hiyo nitakupatia dawa. Kuwa makini na hiyo dawa. Hiyo dawa utaoga, pia utajipaka. Na usichokijua ni kwamba yule binti ana nguvu sana, anaweza kujibadilisha maumbile yoyote, akawa mnyama, akawa binadamu, jinsia yoyote, wa kike au wa kiume, hata mtoto pia. Tumia akili na uwe makini katika kila jambo. Mimi ninaondoka.
Hapa ni nyumbani kwangu na sina ahadi yoyote ya kukutana na mtu siku ya leo. Nashangaa kukuona hapa. Unamsubiri nani?
Oh, nilikuwa nakusubiri wewe kwa sababu hata hapa mimi pia ni kwangu.
Basi ni vizuri, lakini nahitaji kujua hapa kwako kivipi? Wewe ni mama mwenye nyumba?
Hapana, mimi sio mama mwenye nyumba, bali mimi ni mpenzi wako.
Ama kweli dunia kwa sasa inaelekea ukingoni, maana haya matukio ni ya kusikitisha na ni ya ajabu kabisa. Yaani ghafla tu nimepata mpenzi pasipo kutongoza wala kutumia nguvu ya aina yoyote ile. Na siku ya leo sijui ni siku gani kwangu, maana ina vitu vya ajabu ajabu na vya kunishangaza sana. Naomba uniambie, wewe ni mpenzi wangu kivipi?
Tuachane nayo. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Huko ulikotoka kuna kitu umepewa na nakihitaji. Na umeweka katika mfuko wako wa kushoto. Nakiomba.
Oh, kumbe ni hilo.
Naijua hiyo.
Unaijua eh? Bahati yako.
Hey! Hey, kayayuka. Yeah. Hey. Haya mazinzo. Mganga alikuwa sahihi.
Mchanga.